Yes, bwana, ikiwa ni 28 hii hapa ya mwezi wa tatu ya mwaka 2019. Asante sana kwa wewe ambaye umeichagua chaneli hii kwa miongoni kati ya chaneli ambayo inakuwa inakupa matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, unakutana kwa mara ya kwanza kabisa, bado hujawa miongoni kati ya watu ambao wameshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. Muda ndio hapa, fanya kulibonyeza and then inatokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania unakuwa unaipata kwa muda mwafaka kabisa. Vile vile ni looks kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao na wish nao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti tofauti punde tu pale ambapo sisi unaziweka ndani ya channel yako pendwa kabisa. Pointi ya msingi kuambia bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then inatokea alama ya kengele nao pia unaibonyeza. Kufanya hivyo sasa, turn notification kwa kila update ambayo inatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania inakuwa inafikia kwa muda muafaka kabisa popote pale ambapo walipo wao duniani. Right? Yes, one more time, 28 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2019. Yes, niko na story ambayo inamhusu msanii wa muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania. Namzungumzia Hama Mapenzi, Konde Boy all the way kutokea Mtwara, ambaye anawakilisha vyema ama ni mmoja kati ya msanii ambaye anaunda lebo ya WCB, right? Yes, Harmonize ambaye yuko under Wasafi Records by the way, WCB ile unajua zile. Yes, Harmonize ni miongoni kati ya wasanii ambao wanafanya poa kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kwa hatua ambayo yuko nao right now. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania, right? Yes, Harmonize juzi kati hapa ameachia ngoma yake. Ni ngoma ambayo kwa siku ya leo ikiisha basi ngoma yake itakuwa ni siku ya pili. Kweli tutakuwa tumemaliza siku mbili by the way. Ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Niteke ambayo aliachia muda mrefu audio, lakini video hakuwa ameiachia. Yes, sasa Harmonize kupitia channel yake ya YouTube by the way aliamua kutubless na kutupatia video ya ngoma ya Niteke, ambayo ngoma hiyo ilianza na story mingi sana, ambapo kama utakuwa na kumbukumbu vizuri Harmonize unajua aliachia EP yake ambayo ilikuwa na ngoma almost zilikuwa ni ngoma nne. Kuna ngoma ambayo alifanya yeye pamoja na Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz, lakini kuna ngoma nyingine alifanya yeye pamoja na Yemi Alade, lakini kuna ngoma nyingine ambayo alifanya yeye pamoja na Mr Eazi, na ngoma nyingine ndio hiyo ambayo alitengenezea kiki akisema kwamba anafanya yeye pamoja na mpenzi wake Sarah White. Nafahamu yuko na mwanadada fulani hivi mrembo mzungu huyo ambaye anafahamika kwa jina la Sarah ambaye ni mpenzi wake na Harmonize. By the way, ngoma hiyo tuliambiwa kwamba Harmonize featuring Sarah ambaye ni mpenzi wake, right? Ni ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Niteke. So juzi hapa ambapo Harmonize mwenyewe ameamua kutubless kupitia page yake ama kupitia channel yake ya YouTube ambapo aliposti ngoma hiyo, na mpaka sasa hivi ina siku moja tu YouTube na ina viewers chini ya 600,000 na ushare hivi, unajua zile. Yes, sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram by the way aliposti picha za warembo wawili. Ukumbuke kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Sarah, kipindi Harmonize anatoka toka kwenye game la muziki wa Bongo Flava, alianzishaga mahusiano na mwigizaji wa filamu za Kitanzania, namzungumzia Wolper. Yes, mahusiano yao pia hayakwenda mbali sana, mahusiano yakaja yakavunjika. Lakini pia kabla mahusiano hayajavunjika, Harmonize aliwahi kumtumia mpenzi wake huyo Jack Wolper kama video vixen katika moja kati ya ngoma yake ambayo ilifahamika kwa jina la Niambie. Unajua zile kama ushabahatika kuiona video hiyo ya Niambie, video vixen alikuwa ni yule mpenzi wake wa zamani, ex girlfriend wake ambaye alifahamika kwa jina la Wolper. Right, sasa Harmonize kupitia page yake ya Instagram by the way ameposti picha ya mwanadada huyo ex wake Wolper, and then akaposti na picha ya mpenzi wake huyu mpya ambaye pia amemtumia kama video vixen kwenye ngoma ya Niteke, and then akasindikiza na maneno ambayo yalisomeka hivi. Yes, bwana Harmonize aliandika hivi, wacha niwaulize mwananzengo bwana, we hizi zote ni video zangu, moja ya zamani, nyingine ndio mpya, alafu zote video vixen wamevaa zile nguo za kuogelea, tena rangi yake ni nyeupe. Sema ukweli toka moyoni.
Bila ubaguzi, we rangi ya video ipi inakuvutia? And then akaweka emoji fulani za kuchekacheka, alafu akaandika komenti zisiwe ndefu sana. Oh, linki pale kwa bao yake. Yes bwana, kwa upande wa Harmonize akawa ameweka kituo kwa design hii hapo. So wananzengo wamekuja kukomenti komenti zao kutokana na kile kitu ambacho Harmonize amewauliza. Yes, wacha nikusomee kadhaa tu komenti ambazo mimi nimekutana nazo. By the way, nikianza na huyu ambaye anafahamika kwa jina la Elizabeth Michael Official underscore new, ambapo yeye alicomment kwa kusema hivi, Wolper ndo mkali. Kumbuka kwamba Wolper ndo video yake ya kwanza ambayo alimshirikisha kama video vixen na alikuwa ni mchumba wake, right? Yes, nakutana na mwingine hapa ambaye anafahamika kwa jina la Choka DJ. Huyo Choka DJ by the way unamfahamu kabisa. DJ Choka by the way. Yes, alikuja kucomment akasema da. Yes, lakini pia anafahamika kwa jina la Malkia anda Wakingoni. Yeye alikuja kusema ya zamani. Right? Yes, lakini pia anafahamika kwa jina la Jewelale. Jewelale yeye alikuja comment akasema hivi eti bila ubaguzi wa rangi, akaweka emoji fulani za kucheka cheka, right? Yes, Chuga underscore Wangalaxy ambapo yeye alikuja kumtagi Harmonize mwenyewe then akasema hivi ya kwanza. Lakini pia anafahamika kwa jina la Willy underscore Sekwa underscore Chibu akasema jokes, afu akaweka emoji fulani hivi. Yes, anaitwa ni underscore Manda, yeye alikuja akasema nyimbo nzuri haihitaji hata kiki, ila acha kumfananisha mchaga wetu na korosho bana. Yes, lakini pia anaitwa official underscore cutting underscore master alisema niteke ni moto, anakaweka emoji fulani za fire fire za moto, unajua. Yes, lakini pia mwingine ambaye alikuja comment anaitwa Rain underscore D01 ambapo alisema ya zamani kali. Yes, anaitwa Mrs underscore Jess 97 yeye alikuja kusema kwa kweli mimi ya kwanza ninaisikilizaga mpaka kesho, na huwa anapenda mdada mwenye mapaja yameshiba, sio vipaja kama ndege. Asante na natumaini sijabagua rangi. Afu akaweka emoji fulani hivi ya shukurani, right? Yes, nimalizie tu na huyo kwa sababu komenti ni nyingi sana za waja. Kadha tu ya komenti ambazo nilisoma utakuwa umetambua ni ngoma ipi ambayo wao wana appreciate. By the way, ni ngoma ambayo alimshirikisha Wolper, unajua. Yes, anaitwa Romani underscore Muba 7. Yeye alisema yani ukiona nyimbo inatafutiwa kiki ujue yenyewe haijitoshelezi, right? Yaani nyimbo ya pili hii hapa Niteke inaonekana ni nyimbo ambayo watu hawajakubaliana nayo kabisa. Unajua zile, yes, nikukumbushe tu nyimbo ambayo aliiachia na mwanadada namzungumzia Wolper kwenye mtandao wa YouTube mpaka sasa hivi, japokuwa imemaliza miaka miwili, ina viewers sio chini ya milioni 9.8. Unajua zile jambo la kujivunia kwake. Lakini pia hii ambayo ameiachia juzi tu ambayo haina hata siku mbili iko na viewers 600,000 point something. So can you get something about that? So kwa hiyo sasa unaweza kuhisi kitu chochote kutokana na hizi komenti ambazo wadau wamekuwa wakizikomenti kutokana na kile kitu ambacho Harmonize amewauliza. Yes, anyway, wacha sisi tusubirie Harmonize tuone anakuja na kitu kingine tena kuwajibu mashabiki ama ataamua kupotezea tu baada ya kusema hizo komenti ambazo wao wamekomenti, ambapo asilimia nyingi wameipa picha ya kwanza ambayo ni ya Wolper akiwa kama video vixen enzi hizo miaka miwili ishapita, unajua zile. Yes bana, when I let me send you out next time. Bye bye.